Watu wafike hata mstari wa kati.
Yaani Baka alikuwa anapiga chenga.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 60 sikumbuki mimi kama Kagera walipiga hata kaja kupiga ile faulo ya pili ya Mudathiri ya haya. Ile ni clear penalty. Hata ile ya Max Nzengeli aliyopiga pa.
Israel Mwenda pamoja na Kibwana wakaonekana wamekaa upande mmoja.
Ndio.
Yaani watu ambao wanatakiwa
Tano apige mtu mmoja. Mimi na saini kwa Jean Charles Ahoua.
kama
Mzize Mona haongeleki kwa makubwa sana kwa sababu pasi alopiga Dube, kwa sababu mbele kulikuwa kuna watu.
ni mza
Hakuwepo kipa pekee. Fikiri jana Israel Mwenda angetoa assist mbili, nani angesema Israel Mwenda beki?
alikuwa anataka,
Azidi kukata upepo, alafu jinsi walivyokuwa wanakata upepo ndio walikuwa wanajiamini.
Yaani wanakata huko wanaji. Karibu sana Touchline ya Finest Online ambayo huwa tunakutana mimi pamoja na Miraji mara moja kuzungumzia vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Jana kama tulivyozungumza juzi, ilikuwa ni mechi kati ya Young African akimkaribisha Kagera Sugar. Miraji akisema ya kwamba Young African watashinda kuanzia goli 2 kwenda mbele. Mimi nikamwambia kwamba Miraji, wale wakipona ni goli 4 kwenda mbele. Kama ulifuata mkeka wa Miraji umekula, kama ulifuata mkeka wangu mimi umekula. Kumbuka ya kwamba tukiwa tunakutana kwenye Touchline ya Finest Online, tuo tunawezeshwa na wababe wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania ambao hawa ni MGen Insurance, wanaokupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto zako za kibima ama kwenye kile ambacho unaishi kila siku. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto tukimaanisha magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MGen, bima kwa ajili ya biashara ipo MGen, bima kwa ajili ya kilimo ipo MGen, na ile bima bora kabisa, bima maalum kwa ajili ya akina mama pia inapatikana MGen, ambao hawa wanapatikana Victoria Place. Hapo ndipo makao yao makuu, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na kukata bima yako. Wakati mimi nalizungumza goli la kwanza la Clement Mzize hapo jana, lakini vile vile ukumbuke kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Mkono wa kushoto tukiwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Makao makuu kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Raha Leo. Miraji bwana, kwanza kwema.
Kama kana makochali kama kawa rekodi.
Mimi nilikwambia Miraji, Kagera wanapiga kuanzia goli 4, ukasema mimi nawakandamiza na waonea. Wewe ukasema watakufa kuanzia goli 2. Sawa, wote tulipatia, lakini mimi niliona mbali.
Mimi niliziona mbili. Unajua siku zote ukipata mbili utapata ya tatu.
Itapatikana tu ya tatu.
Ukipata moja unaweza ukapata ya pili, lakini mimi nilianza kuziona mbili kabla ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo sikushangaa kuona tatu, sikushangaa kuona nne.
Miraji kwa namna Miraji kwa namna ambavyo tulivyoona vikosi wakati vinatolewa, Kagera wanatoa, Young African wanatoa, lakini mazungumzo ya makocha kabla mchezo, kile ambacho walikizungumza kwenye press yao juzi kilikuwa kiliakisi moja kwa moja na vikosi ambavyo wao wote wawili walivianzisha.
Ndio. Ya, ni kweli, ni kweli. Ukimsikiliza Semedo alisema kabisa yeye atalinda kabla kupata goli. Maana yake kwanza azuie asifungwe, yeye akipata goli lije tu.
Ndio.
Lakini plani ya kwanza ni kuzuia.
Lije tu kama litakuja, lakini tazuia kwanza.
Ukija kuangalia ni kweli pale kati alimweka Hija, alimweka Kapama, alimweka Mkandala, na wote wana sifa ya kukaba.
Wote wakabaji.
Wote hao ni wavunja kuni. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo unaona kabisa alimaanisha alichokiongea.
Alimaanisha. Ndio.
Na hata ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 19. Umeona Bwana Kagera alikuwa kwenye ubora mkubwa sana kuzuia, mpaka nikasemaje Semedo kaenda kuichukua ile CD ya MC Alger.
Akaamua kuja nao pale akasema bwana mmeiona hii?
Ila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda walikuwa wazidi kukata upepo, alafu jinsi walivyokuwa wanakata upepo ndio walikuwa wanajiamini.
Wanakata upepo. Yaani wanakata huko wanajiamini. Tatizo hilo.
Ukija kuangalia goli la kwanza wamelazimishwa, mistake yao wenyewe. Umeona? Ukija kuangalia Chagamba ule mpira, mtu unaweza kusema kapolo mguuni kwa sababu tuseme tutumie nini ile kama battle physical, mnasema battle physical si ndio?
Physical hiyo alisema.
Physical, battle physical. Alipigwa battle physical na Mudathir haya ile kidogo.
Utaachia.
Utaachia.
Akasema basi chukua.
Ile chuma akachukua Stephane Aziz Ki. Unamjua Stephane Aziz Ki? Umeona? Unajua eneo la kushambulia ni dogo sana.
Sana.
Alafu mnakuwa wengi. Sasa ukimwona mchezaji anafanya utulivu kwenye eneo la kushambulia, alafu kuna watu wengi anaenda kupiga pasi ya utulivu, mheshimu huyo mchezaji Chagamba.
Na wakati kuna watu wengi.
Ndio kitu ambacho alichokifanya Stephane Aziz Ki.
Miraji mwisho wa siku nda. Lakini ndani ya dakika kama 30 kweli Ulikuwa ukiangalia Kagera unasema hawa jamaa hawataki kufungwa.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 19, 30, 31 na wanapigwa msumari. Umeona, ukija kuangalia Abdalla Mfuko bado, umeona ana ule ubeki wa zamani sana. Timu jua inaposhambuliwa sana, mnapokimbia sana, mnapokuwa na plani ya kuzuia, basi hata ile hali ya kujiamini unatakiwa kama we beki wa kati uondoke nayo, kama beki wa pembeni uondoke nayo, kama midfield ya kuzuia nazungumza namba 6 uondoke nayo.
Yaani isiwepo.
Yaani siwepo.
Kwa sababu ikiwepo
Yaani wewe pasi zako nyingi zipige za kikatili. Piga pasi inafika. Umeona Kagera ukija kuangalia kitu ambacho kilichowadondosha sana, Hija, Kapama, Mkandala hawakuwa ubunifu katika ile zoni ya mwisho ya Yanga. Maanake wanapopata mpira tupige pasi za kikatili tukimbie. Umeona pasi zote walikuwa wanazopiga unakuta anaokota Baka, anaokota Dickson Job.
Na Baka alitulia jana.
Umeona alitulia, lazima utulie Chagamba, watu wafike hata mstari wa kati.
Yaani Baka alikuwa anapiga chenga.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 60 sikumbuki mimi kama Kagera walipiga hata kona.
Hata kona.
Hebu nikumbushe ndugu yangu. Naweza nikaa nimesahau, mimi binadamu ujue.
Baka anapiga chenga. Yaani kwenye eneo lake Baka anazima.
Yaani walizidiwa mpaka walizidiwa. Yaani walizidiwa mpaka walizidiwa. Yaani walikuwa wanafanya makosa kuanzia dakika 19 kuendea juu. Alafu walikuwa wanalazimishwa vile vile kuzidi kufanya makosa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa injini ya mpira, watu hao watatu, umeona wa Kagera hawakuwa ubunifu. Yaani ule ubunifu ulipotea kabisa. Tukipata mpira hawajui waupeleke wapi.
Kwa kifupi ni kwamba
Umeona? Kwa hiyo na huku Abdalla Mfuko yupo kati lakini bado ana ule ubeki wa kizamani. Mpige Dalizi, mpige Tobo.
unampiga dali zile za Yanga.
Ushanielewa? Wakati ukiangalia Yanga kwenye zoni ya mwisho ya Kagera, Yanga walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi sana. Kwa sababu unamwona Mzize. Umeona? Ulikuwa unamwona Israeli Mwenda, ulikuwa unamwona Stefan Aziz Ki, ulikuwa unamwona Mudathiri Haya, ulikuwa unamwona Shadrack Kiboka. Wote hao wapo kwenye zoni ya mwisho ya Yanga. Ukimsahau mwanangu Prince Dube, wote walikuwa kwenye zoni ya Kagera.
Miraji.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Kagera nao vile vile kwenye idadi ya kuzuia nao walikuwa wengi. Lakini kitu ambacho kilichowapa hali ngumu Kagera, si ndio Chagamba? Walikuwa wanashindwa kutoka kwenye zoni yao ya kwanza kwenda zoni ya pili. Umeona, walikuwa na staili ya kutoka kwenye pasi fupi fupi. Mimi nilijua aidha mpira ukifika kwa Mkandala, kwa Kapama, kwa Hija, inaweza ikapigwa zile pasi za kikatili watu wakimbie. Umeona, yani kutumia mawinga wao wa pembeni.
Kwamba hiyo toleo moja ile kule unamtuma mtu.
Umeona, kumtuma kwenye ule mpira ambao ulikuwa sahihi. Unajua naweza nikakutuma lakini mpira sio sahihi.
Yaani mpira unaokota huko kwa Baka.
Sijui unaelewa, ndio maana nasema pasi za kikatili. Unapiga pasi moja, yani mtu anaweza kukimbia kwenye umbali mrefu afu akiwa salama. Nyinyi huku mkiwa mnaongeza idadi ya ushambuliaji sasa, mnasogea juu. Kama bwana Kapama mimi nasogea, Hija rudi chini. Mkandala mimi nasogea, umeona bwana labda Kapama rudi chini. Yaani mnaondoka kwenye idadi ambayo ya mitego. Umeona kama mpira ukipotea ghafla, basi sisi tuna idadi wengi ya kuzuia.
Miraji. Lakini nafikiri wakati kuna kitu umekizungumza na ndo kosa kubwa kwamba kuanzia dakika ya 19 yani wanajitoa wao mchezoni, yani hawako makini, halafu wanajiamini.
Ndio.
Maana yake ni kwamba mtu alikuwa anaweza kufanya kosa ndani ya box, na ukiangalia Young Africa ni kama walikigundua hicho kitu, afu wao ndo wakawa watulivu zaidi baada ya kuona hawa watu sasa hivi wanajiroga wenyewe sasa hivi, akaamua kutulia na magoli ndo akaanza kupatikana. Nafikiri ndio ilikuwa shida kubwa ambayo ilidumu mpaka dakika 90.
Unajua Chagamba, ukishakuwa mchezaji mkubwa, umeona, alafu ukichezea kwenye timu ambayo kwa ligi yetu ni kubwa, kwa ligi yetu ya ndani ni kubwa, alafu ni mchezaji mkubwa, hauna pressure kwa staili walikuwa wanacheza jana Kagera.
Kagera.
Kwa sababu gani? Wanacheza staili ambayo ya kuzuia, si ndio? Waondoke kwenye pasi fupi fupi, si ndio? Lakini hawana ubora ule. Sasa wewe unakuwa na hofu gani?
Yani ni sawa na
Yaani hofu yako wewe labda upoteze nafasi, lakini mistake lazima wafanye.
lazima wakupe tena mpira.
Kwa sababu hawana ubora wa kucheza staili ile. Ndio maana nakwambia kuanzia dakika 19 umeona Kagera walikuwa wanachoka afu kwa wanajiamini.
Miraji, wakati kikosi cha Young African kinatoka.
Sasa kuanzia dakika zile, nini kilitokea? Ndani ya dakika 4 Kagera alitakiwa pigwe chuma mbili. Kapigwa chuma ya kwanza, ya pili Stefan Aziz Ki tu. Umeona? Kulazimisha kila siku penalti nipige mimi.
Lakini ile ni chuma ya halali kabisa na ni penati ya halali kwa sababu Mudathiri haya kaguswa, wala sio uongo.
Miraji. Kaguswa ile ndani, kaguswa.
Umeona kaguswa. Kama ingekuwa ile ya kwanza Shomari Kibwana, ile ikupo sio faulo. Ila ile ya Mudathiri ndio maana ya kwanza refa kupiga filimbi, kaja kupiga ile faulo ya pili ya Mudathiri haya. Ile ni clear penalty. Hata ile ya Max Nzengeli aliyopiga Pacome, ile ni clear penalty Chagamba.
Yaani sio za kufikiria mara mbili.
Wala sio za kufikiria, kwa sababu ukija kuangalia Max Nzengeli alikuwa kwenye himaya yake ya mpira.
Kwa sababu ni
Kwa hiyo hata mchezaji ukimfanya hivi, hiyo ni faulo.
yuko kwake na anao.
Ndio maana hata refa kutoa kadi ni faulo ya kawaida, lakini ipo wapi?
Iko ndani.
Ipo ndani ya boksi, weka ya Chagamba.
Kwa sababu maneno yamekuwa mengi mtandaoni, watu wanasema ya kwamba Young African wana bahati na urefa, kila wakicheza naye lazima atawapa penalti. Waikumbusha ile ya Tabora kama unaikumbuka.
Ile ya Tabora hii Kagera jana alikuwa ipo sahihi penalti zote mbili.
Miraji, wakati kikosi cha Young African kinatoka, Israel Mwenda pamoja na Kibwana wakaonekana wamekaa upande mmoja.
Ndio.
Yaani watu ambao wanatakiwa wacheze namba moja wakakaa upande mmoja.
Ndio.
Malalamiko yakawa mengi ya kwamba hata kama kocha alikuwa anajaribu kutesti kwamba hawa wanaweza kucheza pamoja.
Ndio. Ndio.
Hivi kweli Young African ni ya kuweka, yani ni ya kuua winga moja upande wa kushambulia afu ikaweka wachezaji wawili ambao wote ni mabeki wa upande mmoja, wakati nje kulikuwa kuna wachezaji wengi wa kucheza ile nafasi.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Shida mchezaji hatoi kitu ambacho alichokionyesha kwenye uwanja wa mazoezi.
Yaani shida ni huyu anayepangwa.
Ni mchezaji yule hatoi kile kitu ambacho anachokionyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana tafsiri inakuja huyu ni beki. Lakini kwenye uwanja wa mazoezi au pale anavyocheza hachezi kama beki.
Huenda yani hakufanyishwa kama beki.
Yule anacheza kama winga. Kwani hawa kina Gareth Bale wamefanya makubwa duniani, wametoka kwenye namba gani?
Namba 3 alikuwa anacheza namba 3 yule.
Sijui unanielewa? Katoka kwenye namba gani?
Afu mwisho wa siku kaa winga.
Mwisho wa siku kaenda kuwa winga. Sijui unanielewa? Israeli Mwenda kwani kucheza namba ile kaanza Yanga?
Hapana. Hapana.
KMC kacheza, Simba yenyewe kacheza mbele kule mara nyingi tu. Shida yule mchezaji aende kutoa kile kitu ambacho cha kuonesha kama bwana Lamso yupo sahihi. Lakini kwenye uwanja wa mazoezi anaonesha, ndio maana akapangwa.
Kwa manake Ramso alimpanga kama winga na akampa majukumu ya kiwinga winga.
Sijui unanielewa? Majukumu ya winga, na hata ukija kuangalia, ila alikuwa anakosa ubunifu, si ndio?
Ila yeye
Kama wale watu ambao tunawajua wakicheza kwenye ile namba. Ukimwangalia Mzize, ukimwangalia Max Nzengeli, ukimwangalia Chama, ukimwangalia Pacome. Ila yeye mechi ya jana alikuwa anacheza kama beki. Akipata cross lazima akimbilie kwenye eneo la kibendera ndio apige ile cross.
Baada ya kuingia ndani ukafinya uwanja.
Umeona lakini alikuwa ana uwezo kupata mpira kukata takati, kwa sababu kuna mipira mingine unaona kabisa kwa nini asisubutu kuingia hata ndani.
Ujaribu
Sasa ile mikimbio ndio watu wanamtafsiri huyu beki.
kwa sababu ni beki.
Kwani huyu bwana beki kashazoea kucheza kwenye eneo lake tu.
Yaani huku kwenye kukabakaba huku.
Umeona? Mbona athubutu kuingia ndani? Wamesahau ile mechi ya Yanga waliocheza na nani ile?
Mamelodi Sundowns alikuwemo
Copco ya juzi. Israeli Mwenda alipiga mitungi miwili, assist mbili.
na yote mbili.
Sio, unanielewa? Maana yake alitoa kitu kikubwa. Hivyo unavyofikiri jana Israeli Mwenda angetoa assist mbili, nani angesema Israeli Mwenda beki?
Kwa kocha alikuwa anataka basi, maana yake Israel Mwenda ndo alimwangusha kocha.
Yeye ndo anatakiwa alaumiwe, sio Lamso. Lamso hawezi kumpanga mchezaji bila kutoa kitu kwenye uwanja wa mazoezi.
Miraji Steph.
Sio, unanielewa? Hawezi kutoa kitu, yaani hawezi kumpanga mchezaji bila atoe kitu kwenye uwanja wa mazoezi Chagamba.
Wa mazoezi
Alafu tujiulize, je, Lamso kakosea kumpanga Israeli Mwenda kwenye mechi na Kagera?
ya Kagera? Yaani kwa kweli kwenye kutesti kweli, astesti na Kagera.
Yaani mechi na Kagera, sawa sawa, kacheza ovyo. Tuangalie wa Kagera, pengo la Israeli Mwenda lilipocheza ovyo lilionekana wapi?
Lilionekana wapi? Yaani kwamba Yanga walishambuliwa ule upande?
Walitumia Kagera lile pengo kama Israeli Mwenda staili yake ni hii.
Tumeshaijua.
Tushaijua huyu tunamfinya, Yanga wacheze kama pungufu, tuwaoneshe kama wapo pungufu.
Haikuonekana hiyo.
Haijaonekana kwa sababu Israeli Mwenda mpaka anakuja kutolewa, Yanga washaongoza goli na wamepata penalti wamekosa.
Maana yake hapo huwezi kumlaumu kocha.
Yaani hiyo hiyo unamlaumu Israeli Mwenda wapo pungufu, tuseme Yanga wapo pungufu, lakini wametengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo mchezaji anastahili kulaumiwa, si ndio? Maana yake kwenye uwanja wa mazoezi kuna kitu anakionesha, kwenye mechi haoneshi.
Miraji, kuna vitu
Lakini sio mnyoshe sana kidole Lamso kwenye mechi ya Kagera Sugar.
ya vile vitu vya kutesti.
Chagamba. Sio kwa Kagera.
Mechi yenyewe ile pale unaiangalia.
Sio kwa Kagera. Yaani sio kwa Kagera kwenye uwanja KMC. Yaani jana hata kama ingekosekana Stefan Aziz Ki, Pacome, wangecheza wale wale wakina nani? Wakina Faridi Musa.
Wakina
Wa kina Sheani, wa kina Sheani.
Afu wasishinde.
Kagera angekufa labda sio goli 4 hata 2 angekufa zilizotabiri mimi.
Kiwango tofauti manake.
Kagera wapo chini Chagamba.
Miraji
Watu wanashindwa kujielewa. Ukiacha Kagera jana kacheza vibaya. Kagera ana wastani misimu 4. Hata goli hajawahi kupata kwa Yanga.
hajawahi kupata kwa Yanga. Kwa hiyo
Sio jana, hana misimu 4 mfululizo.
Na hapa tunamaanisha na hapa
Yaani sio kushinda. Hata lile goli moja labda 3-1 au 4-1. Sijui unanielewa? Hey.
Na hiyo Kagera tunaizungumzia sio hii ambayo iko chini.
Ndio maana nakwambia acha hii ya sasa hivi ipo chini.
Kuna ambayo ilikuwa bora kuliko hii na haikupata goli.
Kuna katikati hapa ilipita Kagera fulani haijawahi kupata goli.
Miraji, kuna vitu viwili tunavizungumza hapa kwa Stephane Aziz Ki. Cha kwanza, penalti inaonekana kama sio mpigaji mzuri wa penalti.
Ndio.
Cha pili, jana watu wamelalamika, wanasema ya kwamba Stephane Aziz Ki kiwango chake watu wanachokijua sio kile. Lakini mimi naweza nikahisi sababu ya watu kutaka kumhukumu kwenye lile.
Ndio.
Lakini kwenye hivi vitu viwili, kipi ambacho ni sahihi? Ni kweli sio mpigaji mzuri wa penalti, lakini vile vile kiwango chake wewe jana unakionaje? Ni ule unayemjua ama huyu ana utofauti?
Chagamba, kwenye penati mimi naungana nao wa ambao wanaosema Stephane Aziz Ki sio mpigaji mzuri wa penati. Kwa sababu sio mara ya kwanza. Na kuna mechi muhimu sana Stephane Aziz Ki, umeona?
Shai kuangusha watu.
Haya, na hata zile anazozifunga unaona kabisa hii sijui unanielewa.
Ilikuwa kidogo.
Yanga anatufunga 2-1. Shasoma goli anapiga Joseph Gede, goli anapiga Stephane Aziz Ki. Sijui unanielewa? Aziz Ki anaenda kufunga penati. Kairudia ile penati. Mnaona kabisa huyu sio mpigaji mzuri. Miji Nchazi Ahoua katika zile penati 5-5, labda wapinzani 5 na sisi 5. Tupewe mkataba Simba penati 5 apige mtu mmoja. Mimi na saini kwa Jean Charles Ahoua.
Kwamba zote apige mwenyewe.
Zote apige yeye na zote anafunga. Mimi na saini. Zote apige yeye na imani zote anafunga. Sio kama hakuna siku atakuja kukosa.
Atakosa, lakini una
Atakosa, lakini ni mpigaji mzuri. Ana mwendelezo mzuri kwenye penati. Stephane Aziz Ki hana mwendelezo mzuri kwenye penati. Ila ni mchezaji ambaye hana bahati ya kupewa penati.
Miraji, sasa kiwango chake jana umekionaje?
Sijui unanielewa. Lakini ukisema kwa kiwango huyo huyo Aziz Ki, twende kwenye namba zake. Tuchukue mechi 3. Tuangalie kama kuna mechi 2 hajafanya jambo. Kwenye mechi 3. Jana ka assist goli la kwanza kwenye goli 4. Si ndio? Kwa hiyo maana yake hata kama kashuka, lakini hakushuka kama vile sisi tunavyomtafsiri vijiweni. Yaani maana yake kashuka, lakini unamuona kabisa ni mchezaji wa aina gani.
Bado kuna kitu atatoa tu.
Maana yake bado kuna kitu anakupa. Hatukatai kama hajashuka. Sawa kashuka, lakini kwenye majukumu yake anatimiza.
Lakini kwenye majukumu yake je? Miraji, umemgundua Dube kwamba sasa hivi ameshagundua kwamba sio lazima nifunge, hata wengine pia wapo watafunga.
Anafanya iko kitu, lakini kuna mazingira fulani hivi Dube anatakiwa ajirekebishe sana. Dube bado ana pressure sana. Kwa nini hana mwendelezo mzuri wa kufunga? Ushanielewa? Ndio maana kuna chances zingine anapata sio za kufunga kuwekea wenzake, anapiga mwenyewe. Alipata kama 3 hivi. Unaona kabisa kipa tayari kashaka kwenye ngo yake, ndani kuna watu wawili mpaka watatu, lakini Dube ana force kupiga. Sio, unanielewa? Na hata ukija kuangalia ile pasi alopiga Dube, kwa sababu mbele kulikuwa kuna watu, hakuwepo kipa peke yake.
Kulikuwa kuna watu wawili.
Angekuwepo kipa peke yake, Dube angepiga ile. Ndio maana aliweza kutoa pasi.
Ile pasi umeiona Miraji?
Nimeiona ni pasi nzuri na ni goli zuri. Umeona, ila Dube anatakiwa sasa hivi ajue kabisa ni mchango wake hata kuasisti.
Yaani
Umeona, akipata nafasi ya kufunga afunge, lakini hata kuasisti ni moja ya kazi ya ushambuliaji.
Miraji, hivi nikuulize swali. Namna unavyomuona Mzize na namna ambavyo anaperform uwanjani, ukijaribu kuangalia anavyozungumzwa, analingana na kile kitu ambacho anakifanya au bado tunamchukulia mwanetu wa nyumbani?
Ndio. Kwa msimu huu analingana.
Analingana eh?
Kwa msimu huu?
Mimi naona kama hatumzungumzii kulingana na ukubwa anachokifanya
Kwa msimu. Kwa sababu mzawa.
kwa sababu mzawa.
Kwa sababu mzawa. Kwa nini Dube anapigwa sana kelele? Ni mgeni. Lakini yule Dube angekuwa mzawa, wala asingepigwa kelele. Watu wangesema hamna mchezaji mule, watu wangemaliza. Ila kutokana ni mgeni.
Ni mzawa na huyu ni mgeni.
Na ndio maana anapigwa sana kelele. Mzize Mona haongeleki kwa makubwa sana kwa sababu sawa.
Ni mzawa.
Mzize kama Abdulrazak Hamza. Mwangalia Abdulrazak Hamza, kitu anachokifanya Abdulrazak Hamza.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Hazungumzwi.
Ni mzawa.
Ni mzawa. Kwa sisi tuna shobo na wageni.
Sio sana sana sana, wala sio uongo Chagamba. Hiyo yani wala sio uongo.
Ndio.
Angalia kitu anachokifanya Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa?
Ndio kinafanana na mchezaji wa kigeni.
Hazungumzwi kama Fabrice Ngoma.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa, lakini angalia kitu anachokifanya kikubwa sana.
Ndio.
Umeona eh? Lakini tunapiga kelele kina Jean Charles Ahoua, Ateba anaweza akacheza mechi nne hajafunga, akifunga moja jiji lote kalichukua. Lakini Mzize ana goli 7, nani anamzungumza Mzize?
Hata mmoja. Yaani anazungumza kwa sababu ya tetesi.
Umeona? Kwa hiyo kwa msimu huu, kwa ubora unaosemekana Mzize kwenye magazeti au kwa wachambuzi wetu, anaendana nao kabisa. Msimu huu Mzize ukiangalia mashindano aliyotoka Yanga ya Kafu na hata ukiangalia muendelezo wa ligi, Mzize kwenye mechi tatu, mechi mbili anakupa kitu kwa assist au kufunga. Kwa hiyo msimu huu Mzize ana kiwango bora sana. Kwa hiyo tetesi ambazo nazozisikia mimi kwenda Wydad wapi wapi wapi, si ndio? Hizo tetesi zinaweza zikawa ni kweli, lakini kwangu mimi naona muda wake ni bado, kwa sababu dirisha kubwa, umeona?
Bado.
Na sasa hivi kanuni imekuja, mchezaji anaweza kusajiliwa, umeona, na timu ambazo zilizoingia robo finali mpaka tarehe 28.
Akatwanga tu. Na akatwanga.
Umeona? Kwa hiyo nasubiri kama itafanyika ndani ya hizi tarehe za kati, sawa, ni maisha ya mpira, au kama mpaka zile tarehe zimepita, dirisha limefungwa, tusubiri dirisha kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona muda bado sana wa kuzungumzia usajili.
Miraji, kuna wachezaji wengi wanatakiwa kujifunza vitu vingi kutoka kwa Maxim pia.
Max Nzengeli ni mchezaji mkubwa sana. Yaani yule ni mchezaji bora.
Yaani na yule naye pia
Angalia akatoka majeraha, angalia muda unaopewa, lakini akiingia anakupa kitu.
anakupa kitu.
Angalia ile mechi na Copco. Umeona, angalia na mechi ya jana. Umeona, anaenda kusababisha penati. Ni mchezaji ambaye anaweka balance kote kwenye timu, kwenye kukaba, kwenye kushambulia, umeona, na anakupa kwenye kufunga na anakupa vile vile faida kubwa pale timu labda inaposhambuliwa mpaka unaona hali mbaya.
Na assist mbili.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa kila aina ya kitu unachokihitaji wewe. Kwenye kuzuia anakupa ubora mkubwa, kwenye kushambulia anakupa ubora mkubwa, kwenye kubalance timu. Sasa tuhitaji kushambulia wala tuhitaji kushambuliwa, tunataka timu ibalance tu katikati. Vyote Max anakupa.
Kuna jambo ambalo Miraji nataka nikuulize la mwisho, jana limetembea sana, watu wanasema kwamba Yanga ameifunga Kagera iliyojifia tayari, iliyojichokea.
Ndio. Ndio.
Yaani maiti mochwari.
Ndio.
Kwako unalionaje?
Nimekwambia kitu kimoja hapo Chagamba, misimu minne mfululizo Kagera hajawahi kupata goli kwa Yanga.
Sio hii iliyoko chini, iliyoko chini.
Sio hii iliyokopo chini tunaosema maneno hayo.
Hata iliyopita.
Hapa kati kuna Kagera zilipita hapa za moto moto.
Za moto moto.
Kagera mara mwisho anapata goli kwa Yanga, ile Kagera ambayo sisi tunafanya vizuri kwenye ligi. Ile misimu minne, hey, huu si ndo msimu wa 4 Yanga toka chukua ubingwa mara tatu, huu si wa 4.
Chukua ubingwa ile.
Katika zile tatu Yanga alizochukua ubingwa. Nikumbushe Kagera lini kapata goli kwa Yanga?
Na sio uwanja wowote.
Sio suluhu, sio pointi tatu. Goli.
Yaani goli tu ile goli.
Unanielewa Chagamba?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ya. Ilileta ukakasi sana lile goli la Obrey Chirwa iliyochezeka kule Kaitaba, lile utafsiriwa offside ile. Kama unakumbuka ile mechi kama ilisha kama sio 1-0, mechi ilisha suluhu ile.
Kwa ilitoa suluhu 0-0 ile.
0-0. Unaona? Naweza kusema ndio lile goli. Lakini refa kalikataa.
Kwa sio goli.
Sio goli, hawajapata goli misimu minne mfululizo Kagera.
Miraji leo offen chikola.
Kwa hiyo tumeziona Kagera ziliokuwa bora, sio hii.
Sio hii tu, hadi zilizokuwa bora zikupata goli.
Na ukiwa kwenye mbio za ubingwa, yoyote anayekuja kwako piga, awe mnyonge asiwe mnyonge, piga.
Piga, piga.
Yaani kiufupi, shinda mechi zako. Ubingwa mzuri ni ule ambao unashinda mechi zako bila kumsikilizia mwenzako.
Yaani sio mambo ya maombi maombi yale.
Yani kama sisi leo tukiua tunakaa juu tumemtoa pale Yanga.
Bas, mmemaliza.
Umeona? Huo ndio ubingwa mzuri kwa Simba. Sijui unanielewa? Huo ndio Lakini leo hii Yanga anatuombea sisi mabaya, aidha tusuluhu au tufungwe.
Ubingwa mzuri. Au mfungwe ili akija kukaa juu
Maana yake sasa Yanga anatoka kwenye ule ubora wake wa kushinda mechi zake bila kumsikilizia mwenzake.
lazima wasikilizieni.
Maana yake ubora huo tunaosi.
Hata leo hii lazima wasikilizie kwamba
Kwa hiyo leo Offen Chikola atusamehe.
Offen Chikola winga ya boli.
Atatusamehe sana leo. Leo kule mwanangu Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, awe baba shughuli utaiona.
Miraji, utabiri wako bado uko pale pale.
Baba, ai! Leo si tunaua. Ila idadi ya goli bado sijazijua kwa sababu na viwanja vyenyewe nao vinachangia.
Haijajulikana.
Lakini kama ingekuwa KMC ningekwambia hata idadi ya goli.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo ilikuwa inawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania pamoja na Kauga Kanzu Classic, ambapo hapo kwa wababe wa bima nchini Tanzania tunawazungumzia MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti tofauti. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini iko bima kwa ajili ya kilimo, iko bima kwa ajili ya biashara, iko bima kwa ajili ya ujenzi, iko bima kwa ajili ya makazi. Kipindi hicho usisahau ya kwamba bima bora kabisa kwa ajili ya kina mama pia inapatikana MJ, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale.
Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuscan na kukata bima yako, wakati sisi tunamzungumzia Clement Mzize ambaye anafungulia pazia la magoli ya jana. Lakini vivyo sawa ya kwamba Akauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa Kauga Kanzu Classic wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Rahaleo. Bila kusahau ya kwamba mbinu nyingine ya kumpata MJN ni kuwatembelea mawakala wao ambao wako Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kupa bima katika muda unaohitaji. Ama kwa mawasiliano nambari hizi hapa hizi, unaweza kuwasiliana nao ukapata kile ambacho unakihitaji. Hata kwa maswali wako wanakusubiri wewe tu kwa ajili ya kuwapigia ujue nini kinachoendelea. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda nitakutana na Miraji pia kwenye touchline mapema, na nikukumbusha kwamba tumeingia masika sasa hivi. Kwa hiyo kuna mengi yanatokea nyuma ya pazia kabla ya kufanya kipindi ama baada ya kufanya kipindi. Mvua ishaanza tayari. Mungu akijalia tutakutana kesho tuzungumze. Offen Chikola atafanya yake ama Jean Charles Ahoua ataweka Simba hapa kama kawaida. Uongo?
Lipashu.
Elia Mpanzu.
Hapa Simba kuna burudani.
Majina ya wachezaji wa Simba kama hip hop.
Hatari sana gamba.